Mtazamaji wa Global TV, usemi wa kabla hujafa hujaumbika ni upo na unaweza ukampata kila mtu. Leo niko eneo la Kitunda Nyangasa jijini Dar es Salaam na nimekuja kuonana na mwanadada msichana mrembo kabisa Janeth, ambaye ni amebahatika kwenda chuo na kusoma wiki 3 tu na akapata tatizo kubwa lililomfanya mpaka leo kulala kitandani, hatembei, hakai, hawezi kufanya lolote, lakini pia mbaya zaidi mwili wake umedhoofika sana. Niko hapa nitaenda kuzungumza naye kwa uzuri, bado anaweza kuzungumza vizuri na akaeleza changamoto ambayo imempata. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Simon Ezekiel. Twende tukazungumze na Janeth na yeye aweze kutueleza changamoto yake na tujue kama Watanzania tunaopendana, tunaojaliana, lakini pia serikali na watu wa taasisi mbalimbali tutawezaje kumuinua Janeth alipolala hapa takribani miaka 3. Janeth, habari?
Salama.
Unaendeleaje mama?
Endelea vizuri.
Nimekukuta kitandani hapa, lakini nilikuwa natamani sana kujua hasa nini kilikupata. Na kwa historia ya nyuma naambiwa ulikuwa mwanafunzi wa chuo cha Dodoma na ukasoma wiki 3 tu umekuja kulala kitandani.
Ndiyo, mimi nilikuwa kweli ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma na nilianza chuoni 2021 na nilitegemea kumaliza mwaka jana 2024, lakini sikubahatika kumaliza kutokana na hali ya maradhi ilinipata, ambapo kabla ya kumaliza kidato cha sita nilirudi nyumbani nikaanza kuumwa kidogo kidogo, japokuwa nina tatizo ambalo ni la kuzaliwa, lakini pamoja na tatizo hilo ilionekana baadaye ninaanza kuumwa kama homa, maumivu, ikaonekana kwamba nina mchafuko wa damu. Kwa hiyo kipindi cha wenzangu wanamaliza kidato cha sita, mimi nikawa nyumbani ninaumwa, lakini nikabahatika kwenda kufanya tu mtihani wa kumaliza. Na hali kipindi hiko ilikuwa ni nzuri kiasi, natembea, nafanya shughuli zangu bado kwa nguvu zangu mwenyewe. Na 2021 nilipomaliza hiyo, nikaomba chuo, nikabahatika, nikapata na nilifaulu vizuri, nikapata chuo Kikuu cha Dodoma katika ni kozi ya kutafsiri lugha na ukalimani, na nikaenda nikajiandikisha kama wengine, nikajiunga na chuo, lakini sikubahatika kusoma.
Kwa hiyo ulifaulu.
Nikakaa wiki 3, nikaumwa zaidi ya vile nilivyokuwa naumwa, kwamba nilikuwa napata homa, lakini baadaye ile homa ilizidi, nikawa naumwa sasa na viungo, nikawa siwezi kutembea. Wenzangu wakiamka kwenda darasani, mimi naumwa mifupa. Kwa hiyo nikaona itanichukua sasa muda tena kukosa vipindi, nikaamua kuomba ruhusa, nikarudi nyumbani. Sasa nilivyorudi nyumbani, wazazi wakanipeleka kwenye matibabu hospitali. Kipindi hiko nakumbuka tulianzia hospitali ya Muhimbili. Wakasema kwamba nina mchafuko wa damu na kutokana na tatizo langu la ugonjwa wa sickle cell ni maumivu ya kawaida ambayo tunapata, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, ile tatizo likaendelea kuwa endelevu na athari zikawa zinaendelea zaidi. Kwa hiyo nikaendelea kuumwa, baadaye ikawa naishiwa damu, naongezewa, ninalazwa hospitali mbalimbali, nikitoka nakaa wiki 3, narudi tena naongezewa damu, hivyo hivyo. Baada ya huo mwaka 2021, 2022 nikarudi tena Muhimbili. Niliporudi Muhimbili, madaktari wakashauriana kwamba sasa wanifanyie check up yani ya kila kitu mwilini. Wakanipima vitu mbalimbali. Nakumbuka nilipimwa vipimo vya CT scan, MRI, X-ray, lakini vyote vilionyesha sina tatizo. Pamoja na vipimo vya bone marrow, lakini majibu pia yalitoka sina tatizo. Vipimo vya moyo, vipimo vya kansa, lakini bado vilionyesha sikuwa na tatizo lolote. Lakini kipindi hiko maumivu yalikuwa ni makali, nikawa tena kutembea siwezi. Kwa hiyo ni wa kukaa na kubeba, kutembea siwezi kabisa. Na miguu ikaanza kujikunja, ikaanza kuwa mifupi, nikawa siwezi kukanyaga tena chini, mwili unakufa ganzi kuanzia kiunoni kushuka chini, lakini wakipima tatizo lolote nakuwa sina tatizo. Kwa hiyo nikakaa hospitali, wakanichunguza kwa muda miezi 2, wakajiridhisha sina tatizo. Ikanibidi sasa nirudi nyumbani kuliko kuendelea kukaa hospitalini. Lakini tangu nirudi nyumbani, hali yangu ikaendelea kuwa vile vile, ikawa mbaya zaidi. Madaktari wakashauri nipime vipimo vingine tena zaidi. Nikarudi tena nikapima. Nilivyopima wakasema kwamba wanaona ni tu ni mchafuko wa damu ambao umeingia yani katika damu, yani katika mwili mzima. Kwa hiyo nikaanzishiwaga na dozi ya vidonge vya nani vya TB, wakiamini kwamba nitaendelea labda vizuri. Lakini nilianza dawa nikanywa miezi 6 yote ikaisha, hali yangu ikawa vile vile, sikubadilika. Nikaonekana kwamba sasa nina upungufu wa lishe, kwamba sina lishe. Nikaletewa madaktari wa lishe, vitu vya lishe, lakini nikatumia, lakini hali haikubadilika. Na kukawa hakuna tena jinsi, ikanibidi sasa nirudi tu nyumbani. Nikakaa nyumbani, hali ikazidi kuwa hivyo miaka. Na nakumbuka 2023 miguuni chini ya sasa, kwa kuwa miguu ilishajikunja na mikono ikaanza kujikunja, kwa hiyo nikawa siwezi kukaa wala kutembea, ni wa kubeba. Nikawa sasa nimeanza kupata vidonda chini ya miguu. Vile vidonda ndo vikaanza kidogo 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 kidogo, wakawa wanasema kwamba ni kutokana na kulala kwa muda mrefu. Nikarudi hospitali, nikatibiwa hivyo vidonda kwa dawa mbalimbali, lakini havikuonekana kukauka, vikawa vinaendelea. Wakawa wanasema labda kwa kuwa damu ni ndogo. Kwa hiyo hata nikawa nikiongezewa damu bado vidonda haviponi, na vidonda hivyo mpaka sasa bado ninavyo. Kwa hiyo sasa hivi vile vidonda vimeshakuwa vikubwa, ni vya kuwa tunasafisha, tunafunga miguu, maana hatuwezi kuacha wazi, vinazidi kupata bakteria.
Na miguu na maana kwamba haikunjuki.
Na miguu ikashindikanika kukunjuka.
Kwa hiyo unalala hivyo hivyo.
Ndiyo, miguu ikashindikanika kukunjuka. Kwa hiyo mimi ni wa kulala, kukaa tena haiwezekani, maana nimeshalala muda mrefu, hata uti wa mgongo kukaa haiwezekani.
Kwa hiyo miguu unalala hivi vikiwa iko hivyo juu.
Miguu kulala kwangu ni kujigeuza kulia, kushoto au
Lakini ikiwa hivyo hivyo
ikiwa imejikunja na wala hainyooki.
pole.
Na uwezekano wa kufanyia mazoezi, nikashauriwa kwamba nifanyie mazoezi, nione madaktari wa mazoezi mifupa. Lakini pamoja na yote hayo wakasuggest kwamba kuliko kumfanyia mazoezi akiwa na vidonda nazidi kumuumiza, alafu vidonda vinakuwa vina bleed sana, ni bora tusubiri vidonda angalau vipone. Lakini vidonda bado havijapona. Kwa hiyo kufanya mazoezi inakuwa ni ngumu, sababu tunazidi kuvichana, vipo katikati ya magoti.
Na hapo uliniambia kwamba tatizo la sickle cell, lakini tangu umezaliwa, nikiangalia hapa picha zako za zamani ni kwamba ulikuwa na afya nzuri tu, umeanza kupata hii changamoto ukiwa uko chuo. Labda madaktari wanasemaje? Kwa sababu tunaamini Sickle cell au seli nundu ukizaliwa ukiwa unakuwa ndo unaanza kukutana na changamoto, lakini unapoenda juu ndo changamoto inazidi kupungua.
Ndiyo, ni kweli na tatizo la sickle cell, lakini kwa muda wangu wa kipindi cha shule wote sikuwahi kuugua, kulazwa, wala kuongezewa damu, wala kuonyesha udhaifu kiasi hiki nilicho nacho. Ila hata madaktari walikuwa wanasema kwamba, na watu wengi pia tunajua, baada ya mtu mwenye sickle cell akifikisha miaka 18, 19 kidogo makali yale yanakuwa yanapungua. Na kweli katika miaka hiyo nilikuwa mzima, lakini 2020 hapo ikatokea tu ghafla ndo hali yangu imebadilika. Hata tukiuliza madaktari labda je, hali yangu na tatizo nililonalo vinaweza kuhusiana vipi, hata wao pia majibu wanakosa kutoa moja kwa moja.
Sasa niambie Janeth, nini changamoto ambayo unaikabili sasa hivi na nini unakihitaji hasa uweze kuangalau kuweza kufanya hata mazoezi, kupiga hatua, nini ambacho changamoto inakukabili kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi kwa kweli changamoto ninazopitia ni nyingi, kwa sababu tangu niumwe, cha kwanza, yani mamangu ndo amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo unakuta sehemu kubwa ya maisha anakuwa anaibeba yeye, na ukizingatia sasa hali nilionayo, na mimi siwezi, sio tena mtu wa kusema nitabaki na mtu wa kiume labda au ndugu tofauti na mama kwa muda mrefu, inakuwa haiwezekani. Kwa hiyo changamoto kubwa yani unakuta inaturudisha hata nyuma kimaendeleo, maana mzazi anatumia muda mwingi kukaa na mimi. Kwa hiyo sasa napata changamoto ya kuendelea kudhoofika, lakini pia nilikuwa natamani sana kama ningeweza kupata msaada angalau wa kupata wheelchair au matibabu au sehemu ambayo wanaweza kanipima labda zaidi, wataalamu wakashauriana zaidi, wakanisaidia hata jinsi ya kutatua labda hata vidonda au mifupa hii kunyooka kurudi kama zamani, ili angalau na mimi niweze hata kukaa nikafanya shughuli zangu mbalimbali, kwa sababu sasa hivi siwezi kufanya chochote na kutegemea kulishwa, kuvalishwa, kuhudumiwa kwa kila kitu, ambapo siwezi kushika hata kikombe cha maji. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada hata wa kupata tu wataalamu wa kunifanyia hata huduma tu ya mazoezi angalau niweze kupata nafuu.
Na hapa changamoto sasa, kwa sababu wazazi ndo yule mtafutaji anabidi akae na wewe hapa, kwa hiyo utafutaji unakuwa unapungua, mzazi mmoja ndo anahangaika na upatikanaji wa pesa unakuwa ni mgumu.
Upatikanaji wa pesa ni mgumu kwa sababu muda mwingi anatumia kukaa na mimi. Anakosa muda wa kutafuta kazi, muda wa kufanya kazi, maana akisema atoke mimi nakuwa sina mtu wa kubaki naye, na kuwa nahitaji kujisaidia, nahitaji kulishwa, na huduma zote hizo nahitaji anifanyie yeye. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana hata kupata mahitaji ya nyumbani bora, kupata kipato inakuwa ni shida. Na hata pia yeye mwenyewe anakuwa na wasiwasi kwamba atatokaje kwenda kutafuta kazi akaniacha peke yangu, ananiona kama vile ni hatari kwa sababu siwezi chochote.
Okay, pole sana Janeth. Mimi ninachokiamini wadau wanakusikia, watu mbalimbali wanakusikia, na choamini wenye uwezo, wenye kuweza kukusaidia wheelchair naamini watajitokeza, lakini wenye uwezo hata kukupa chochote uweze kupata lishe bora, na kuna wengine watajitokeza hata basi kukusaidia kufanya mazoezi. Unaweza ukataja namba za simu ambazo watu wakakusaidia kupitia namba hiyo?
Ndiyo. Namba za simu ambazo watu wanaweza wakanipata ni 0762 20 91 47 au 0694 23 01 77.
Jina linatokea nani?
Jina litatokea Joyce Masatu.
Pole sana.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri umeweza kuisikiliza historia ngumu kabisa na ya kuumiza ya msichana Janeth ambaye alikuwa na ndoto zake lukuki, lakini ndoto zote zimezimika kama mshumaa. Mimi ninachokiamini bado Janeth ana uwezo wa kupona, ana uwezo wa kutembea, ana uwezo wa kukaa na ana uwezo wa kuendelea na shughuli zake kama alivyokuwa awali, ikiwa tu mimi pamoja na wewe kushirikiana na kuweza kuona jinsi gani tutakavyoweza kumuinua Mtanzania mwenzetu hapa kitandani, tutakavyoweza kumuinua Janeth ambaye ni msomi na ni taifa la kesho. Basi wanasema kutoa ni moyo, usame ni utajiri. Ukiwa na 100, 200, 300, 500, kwa pamoja tunaweza tukamsaidia Janeth akapata vipimo sahihi, akapata wataalamu sahihi, na akapata lishe bora, na akapata wheelchair iweze hata angalau ikamfanya akatoka hapo nje na kuona hata mwanga. Basi namba za simu za Joyce zinapita hapo chini. Ukiwa na chochote, ukiwa na maulizo, basi mpigie simu na mtaweza kuzungumza naye. Basi ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Simon. Endelea kutizama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.